Bakisha muda mchache tu wa kupata taarifa na mazungumzo ya lala salama. Redempta, kwa kumalizia tu, najua mmesema kwamba hamtaki mazungumzo na tetesi ambazo mmezua ni iwapo lazima kwanza, sharti la kwanza ni kwamba mswada huu uondolewe. Iwapo, na sidhani kama litafanyika hivyo, kwa sababu wabunge wamesisitiza hasa wa Kenya Kwanza kwamba kesho siku ya Jumanne watahakikisha kwamba wamepata hata pengine wabunge zaidi kuunga mkono iweze kuidhinishwa na hatimaye kuwasilishwa kwa rais kuweza kuwa sheria. Iwapo itakuwa tofauti kwamba rais aseme kweli amewasikiza maoni yenu na aseme nimerudisha mswada huu kwa kamati ya fedha ili ipigwe msasa zaidi, vijana watoe maoni zaidi na kadhalika. Je, huo ndio utakuwa mwisho wa maandamano ama kutakuwa na kingine zaidi kitakachozuka
Naam, hiyo haitakuwa mwisho wa maandamano. Kwa sababu gani? Tukikubali tuanze kufanya amendment, masuala yetu yatakuwa yamesuluhishwa. So tunasema mwishowe tunataka, this is a revolution for a better tomorrow. So Gen Z tunataka, we are hoping for a brighter future, because right now tuko na issues za the finance bill is the conflict trigger, but kuna maswala yani yenye ni the root causes of all this. So tuko na issues za unemployment of the youth. So 75% of the population ni the youth na hatuna kazi. Tena zaidi ya hayo kuna issues of cost of living iko juu sana. So maswala kama hayo yakikosa kuangaziwa, bado vizazi vyetu za kukuja kutakuwa bado na shida na shida na shida kuendelea. So tunasema wanafaa kutatua the root causes of this. It is not only the finance bill. Tuko na mashida zaidi ya hayo. So hii imekuwa tu tumechoka.
ambayo yanahusu vijana peke yake ama taifa kwa ujumla, hizo shida?
Taifa kwa ujumla. So kila mtu amechoka. Ni vile tu sisi ndio sasa tuko na hiyo sauti wa kujitokeza, kwa sababu wazazi wetu saizi wamechoka. So sisi tumesema hatuwezi, kwa sababu tukiendelea mbele tutaendelea kulipa hii ushuru. For example, tuko na a very huge debt. Tumechukua deni kutoka IMF, kutoka World Bank. So sisi Gen Z tutaendelea kulipa hii deni mpaka watoto wetu, watoto wetu. So tunasema hatutaki kufinyiliwa kuanzia saa hizi. Na kama Gen Z ndio tumetoka kwa wazazi wetu, tunajaribu kupata independence. So ukianza kutufinyilia na hatujapata our footing in the society, tutakuwa aje kule mbele?
Asante Redempta. Esther, kuna wale wanahoji kwamba kwa maandamano ya sasa wameshuhudia idadi kubwa ya wasichana au wanawake kushiriki maandamano. Kipi kimewapa ujasiri tofauti na ilivyokuwa hapo awali?
Kwanza kabisa kama President Emeritus wa wanawake, the President of Female Students at University, I'm very proud kuona ati kazi ambayo tunafanya inaanza kukuwa na matunda. Yeah, feminism is taking a new direction and we are recruiting more and more people. But kitu ambacho tumekuja kuwitness is that matters of development as a nation, matters of the economy are not a gender issue. Hakuna pesa ya wanaume, hakuna pesa ya wanawake. This money is for all of us. This budget is going to affect all of us. And as long as it is not violence, we are coming out to speak. Ladies have as much brains as men do. The women also can shout as much as men shout. We can all champion for this. It is not about which gender being the one who are championing for this. We are beyond that of looking at what gender can do what. It is now a united front of all the youth. And Mimi, I am very, very, very proud that even the girls who are coming after us have already seen what to emulate, have already seen that we can now sit at tables and be heard and be seen. So hii vita ya kuengage wanawake pia, it is a very good step, it is a step in the right direction, na isi stop. Tukikubali kuingiza issue ya gender hapo ndani, we are going to split and we are going to go back to the very place that we are running away from.
Asante sana Esther. Wilmark, kwa dakika moja tu kauli yako ya mwisho.
Kauli yangu ya mwisho, I would like to be so categorical here. And you cannot stop an idea whose time has come. And that's why we've decided that no retreat, no surrender. We know what we want. And I want to also say something here. We're not fighting anyone. We're not fighting the president. We are not fighting any member of parliament. We just come in giving our ideologies, and we're just trying to express our concerns. I'm so bitter myself because For me, I voted. I woke up so early, nikapiga kura yangu. But it has been, all through it has been struggles and suffering, right? Myself, I graduated last year, my first course, journalism and mass media. I'm doing another course as we speak because I'm a student leader at ICS Technical College. But all three, I can see students struggling. I can see parents struggling. I heard the president say he's working to make sure there's 100% transition. There isn't. Students are suffering. They were telling us, wait a minute, they have added money kwa NGCDF, but people are not being given bursaries. I don't know where the money is going. So in this the financial bill is saying hashtag reject, and we are not going to surrender, because if you look at it well, and that's why we're here for our parents. Tuko hapa juu ya wazazi wetu. Some of them may not be able to read, right? If you look at the amendment at the section 34 of the land, right? If you look at the issues of the tax on the imported goods, if you look at the increase in the fuel levy, they are going to sabotage our nations.
Asante.
And because we need a great future, let President tax what he has empowered us. As a fresh graduate, let him give us a conducive environment full of sanity and serenity to invest. After we invest, right, he can tax us, but he can't tax us from something that he has not empowered us.
Wakati bado
If you tax 100% of nothing, you will collect 100% of nothing.
Wilmark, asante sana. Najua tutakuwa na muda zaidi kesho, najua tutajumuika pamoja na nyinyi katika kufuatilia yale ambayo mtakuwa mnafanya, na najua ni mengi tutazungumza na kama waandishi habari na nyinyi ambao mna kilio chenu kwa taifa hili.
So, but na mimi naomba Gen Z.
Wilmark, Esther Munene, Redempta na vile vile Daniel. Nasema asante sana. Muda kidogo umekuwa mchache, lakini shukran kwa kusaidia kuendesha mada yetu ya leo. Bila shaka tutakuwa ni wenye kufuatilia matukio ya kesho ambayo ni maandamano, ili tuweze kujua mbivu na mbichi na iwapo kweli serikali kama ilivyosema itakubali maagizo yenu ama itakataa. Mtazamaji, asante kwa kutazama. Hadi wakati mwingine, nasema asante. Taarifa zetu za mchana saa 7 ni hivi punde.